Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu tu makofi na vigelegele. Kuna kitu nataka niwasaidie watu hawajui. Sema hawajui. Hii nitaongea na maiki kwa sababu kuna watu wako huko na hao wanakula mafungu ya kumi. Sikia nikwambie kitu. Hebu mwambie jirani yako hakuna mtu aliyewahi kula fungu la kumi. Wewe ongea tu nifuatishe mimi. Sema hakuna mtu aliyewahi kula fungu la kumi. Akila lazima atarudisha mara tano. Wewe nifuatishe tu maneno haya. Sema atarudisha mara tano. Sema faini yake mara tano. Yeyote atakayekula fungu la kumi, sio mimi, ni Biblia, atalipa mara ngapi? Hii inaitwa faini ya kiroho. Sikia nikwambie kitu. Utaamini ninachokwambia. Ukiona hujatoa fungu la kumi na unakula fungu la kumi, fungu la kumi Mungu lazima aje achukue hata kibaba. Hebu sema lazima aje, wewe kwa sababu umekataa kutoa kwa hiari, anakuja kibabe. Sema kibabe. Lazima utoe. Unajua anafanyaje? Utashangaa mle ndani utalipuka ugonjwa. Ukishalipuka ugonjwa, ule ugonjwa ungekuwa mwaminifu kutoa fungu la kumi, usikute ungetibu, ungenunua Panadol ungepona. Au yule mtoto angepona kwa shilingi 500. Kwa sababu ya Mungu anakuja kuchukua ile mara tano. Hata ukinunua Panadol haponi mtoto, unampeleka hospitalini. Kule hospitalini Mungu anaingia kwa daktari. Akishaingia kwa daktari, ibidi aandike 2500 kwa yule dawa, anaandika 600,000. Atalazwa 600,000 kile kitanda cha VIP, nini 500,000, yani anapigwa upofu daktari. Akishapigwa 600,000, manake wewe utalipia ile 600,000 hata kwa kukopa. Manake utalipa ile usikute ugonjwa kabisa kabisa ulikuwa ni shilingi 50,000. Faini shilingi ngapi pale? 500,000 na shilingi ngapi? 550,000 ndio ya hiyo faini, kwa sababu umekataa kutoa kwa hiari yako. Utashangaa unauguza, halafu unashangaa 500,000 imekatika, ndio unashangaa ugonjwa unaondoka. Ukidai mgumu tena, Mungu anakusubiria, anakusubiria, anavuta siku, anavuta siku, anapiga ugonjwa mwingine. Baba we au kesi fulani inakufanya ile kesi ulipe hela kubwa. Ukishalipa ile hela kubwa, kumbe ile kesi ungekuwa na Mungu ungelipa shilingi 5,000 kesi ingeisha. Kuna mtu ananielewa? Yaani Mungu ana njia nyingi za kuchukua fedha yake, ana njia nyingi ya kuchukua fungu la kumi la kwake. Sema amen. Ukigoma kwa hiari anakuja kibabe. Sema amen. Sema ile ya kibabe sasa ndio inaumizaga zaidi. Kuna siku moja, sikia nikwambie kitu. Nikiwa madhabahuni hivi, mwanangu mmoja akanipigia simu. Baba, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, matatizo yako hivi. Alafu mwanangu wa kiroho. Nikauliza Mungu kwa nini? Kwa sababu mimi huyu namuombea, huyu nambariki. Kwa nini iwe hivi? Kasikia Mungu ananiambia, nachukua fungu langu la kumi. Nachukua fungu langu. Nachukua fungu langu. Nikamwambia mama prophet, nikamwambia mama prophet, huyu matatizo yake haya Mungu anachukua fungu lake la kumi. Na huyo Mungu ameniambia zaidi ya watu watatu. Wanapita, wanatoa hela, wanatoa hela, wanatoa hela. Mimi kuna enjoy tunacheka tu. Ah, Yesu umekataa kutoa kwa yale, mwache Mungu achukue. Sema momo ngafu. Sema momo ngafu. Mungu akichukua anachukua kwa maumivu. Huwezi kujielewa sasa hivi. Sema amina. Lakini nataka nikwambie ni heri uwe mwaminifu. Piga Yesu makofi na vigelegele. Mwambie baba alikuwa anakupa madini. Tayari ameshakupa madini. Piga Yesu makofi na vigelegele. Kata kamera wangu, kamera wangu.